Ni official countdown ya Amplifier na leo ni Aprili ya 12 nchini Tanzania. Haujakosea, hujapotea. Hii ni sauti ya Millard Ayo, niko na Frida Amani on your radio Clouds FM Amplifier 104.4 Dodoma. Tunafika kokote Tanzania. Right now ni time ya page number 1 pia. Hili bando lina vitu vingi sana, unakutanishwa na video vidocs na entertainment stories na mengine pia. Alright, so mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, hii ndio ile time ya kumleta Video Vidox kwenye page number 1 kwenye bando la story. Right now tunaishi naye kwa ajili ya entertainment stories. Mzee baba Shwanga kama dawa, tuishi nayo.
Yo. Kama kawa. Ehe. Bana, kwenye bando story kubwa jana watu nimeona wameijadili sana mitandaoni, issue ya Billnass.
Okay.
Na imepata nafasi ni kutokana na kile Nandy alichokifanya kwa Billnass. Umeona namna gani?
Namna hiyo. Rewind.
Nirudie woga.
Rewind.
Blue Boy hataki mchezo bana.
Mimi, I respect this man, bana.
Yuko makini sana.
One of my biggest inspiration. I am nothing without you, sir.
Mtu wa details.
Let's go.
I am nothing without you.
Watu wengi wamejadili sana zawadi ambayo amepewa Billnass na Nandy.
Okay.
Wengine wakaenda mbali wakasema mwanaume unaliaje kupewa range. Umenielewa?
Mm.
Wengine wakarudi wakaita, mmoja wapo ni Idris.
Mchezo.
Mm.
Akatukumbushia mwaka jana kwenye birthday ya Nandy. Nandy anazaliwaga Novemba. Novemba kila mwaka.
Yeah.
Na akakumbushia zawadi aliyoitoa Billnass kwa Nandy. Umeona? Alafu ni Nandy kila alichokifanya kwa Billnass. Wengi wamekuwa na tafsiri ya kwamba hatuoni kwa picha ya nje, ila kwa picha ya nje ukivipima unaona kama Billnass Nandy anajitoa sana kwenye kumzawadia vitu vingi vingi vikubwa mume wake.
Okay.
Ila kwenye picha ndani wao huenda wanajua kiuhalisia ikoje.
Okay.
Of course.
Mara mwisho niliona kwenye birthday ya Nandy akipewa zawadi za dhahabu, akipatiwa simu, kuna ile simu ya iPhone ambayo cover yake ni dhahabu tupu.
Uh-huh.
Nakumbuka?
Uh-huh.
Yeah.
Vitu vya namna hiyo ambavyo wengi kwa picha ya nje tunaweza kuchukulia kawaida tu, yani kwa kuvifanya. Ila kumuona mwanadada wa kwanza star kutoa Range Rover kwa mume wake ambaye ni msanii, huenda ikawa imeshangaza watu.
Mm.
Standards are high, jamani. Mtatu.
Achana na Harmonize ile mpaka Kajala 1 and 2 ni wa kiume yule tunasema anatafuta.
Mm.
Ila kwa Nandy anaingia kwenye rekodi ya kuwa mtoto wa kike wa kwanza maarufu Tanzania hii kutoa zawadi ya Range Rover.
Si mchezo, yani kampindua Dazama, maana Zama alimweka mwenzie juu ya mabango. Hii si mchezo.
Na afu zamani ndo alipewa Range pia, si ndio?
Lakini kumweka kwenye mabango ilikuwa tukio, wanaume wote wakawa wanaandika jamani hivi ndo inavyofaa. Sijui mimi mwenyewe niliachwa hapo katikati kwenye sababu hizo hizo zisizo na msingi. Sasa hivi range.
Sasa hiyo pia ikawa ni story na ikapata nafasi ya kuwa mjadala. Lakini lingine ambalo liko behind, wengi walikuwa wanategemea habari ile, ma reporters wengi wa vyombo mbalimbali wangeripoti kwa ukubwa, kwa kupata picha nzuri zenye exclusive, sio za kuchukua kwa wale waalikwa ambao walikuwa wamefika pale.
Yeah.
Kumbe bado ilitokea changamoto. Kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa na access ya kurusha live au kutoa yale matukio kama exclusive, alikuwa ni mmoja.
Okay.
Kwa media nyingine zilikuwa zina nafasi hiyo. Lakini wakati wao timu ya Nandy wakiwemo mameneja, wakati wanatoa mialiko, walialika tu watu kwamba unaweza ukaja ukapate na sisi kama mwanafamilia, kama mtu ambaye tunafanya wote kazi. Mimi nilikuwa mmoja wapo kupewa hizo. Lakini kuna baadhi walitolewa nje na bouncers.
Noma sana.
Na hata walipotaka kujitetea kwamba wao ni hawajaja kama reporters, wamekuja kama watu tu wakuja kufurahia na Billnass, hawakueleweka vile vile.
Okay, mwaliko wakati unatoka walisema kwamba ni exclusive for somebody, si ndio? Kwamba
Yani unaweza ukaja kula bata tu. Yani haihitaji wewe kuja na kamera wala nini.
okay. Waliotolewa walikuwa wana cameras.
Mara ya kwanza wengine walikuwa na kamera, mwingine akasema mimi sikuwa na kamera na nilisema kwamba nimekuja kama mwalikwa tu. Kwa hiyo sitafanya coverage. Ila bado pia ikawa ngumu kuaminika.
Okay.
Ni mjadala upo kwenye grupu la baadhi ya waandishi wa online ambao wapo wanajadili toka jana, wengine wameonyesha kuchukizwa na nini.
Mm.
Nandy zimemfikia nafikiri, na yeye kwa kusikia hilo akaomba radhi kwa kitu kama hicho ambacho kimetokea.
Okay.
Hello guys, nimepata taarifa ya kuchukizwa kwenu. Poleni sana, kiukweli sisi tulikuwa hatuna nia mbaya na nyie kabisa, ndio maana tumewaalika kwa sababu nyie ni ndugu zetu, lakini nyinyi kama nyinyi mnajua kabisa kwamba mnakuaga na bifu zenu za content. Hatukuwaita hapa kwa sababu kwamba tunataka mchukue content au nini, hapana. Tuliwaita hapa, tumewaalika kwa sababu nyie ni watu wetu, hata kama content ilikuwa ni ya Bona. Lakini niombe samani kwa sisi Na pia kwa Bona, hata mimi sijapendezwa na hichi kitendo alichokifanya kiukweli, kwa sababu hamjaja na kamera, hamjaja na chochote, mmekuja kwa ajili ya kuenjoy na sisi. Sijapenda, poleni sana, msichukulie vibaya, mnajua ilikuwa ni nje ya uwezo wetu. Na mimi nilikuwa katika swala la surprise, ningeanza ku idefend hiyo pale, inamaanisha Nenga angekuwa amejua kila kitu. Na nimefika mmeshaondoka tayari, nikashindwa cha kufanya. Poleni sana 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 sana.
Umemwelewa vizuri eh? Kwa kuna muda ikanashindikanika kupambania kwamba kwa nini mnang'aniza bla wawepo wawepo, Nenga ilikuwa ni surprise kwa ajili yake ili asishtuke.
Managers walitakiwa lakini wakam through hapo.
Kuna mmoja aliongea akasema hivi na hivi, sasa mtamu unajua mtu akuelewe, hasa yule ambaye anapewa order.
Yeah.
Oje kwa kuta wale mimi si nishanitokeaga.
Oh, nanili security.
Ukiwa kwenye ile kazi wale wakiambiwaga asisogee mtu, una shapigwaga kipepsi mimi na bounce wa msanii mmoja hivi.
Alafu hivi waga ni kwa nini? Kuna moja niliwahi kuiexperience. Nimeenda kwenye time nadhani kwa mfano labda kitu kinaanza labda saa 7 usiku, si ndio?
Yeah.
Alafu mimi nikafika labda saa 8. Baada ya kufika saa 8, si pale nimeenda kwa ajili na mwaliko. Naonesha mwaliko, akaniambia mwaliko wako umeisha.
Eh?
Sijui umeelewa hiyo, yani
Kwa ilitokea uingie, yani walipewa kwa kauli ya kwamba kama ingi saa 7 kamili basi.
akaniambia mwaliko wako, walioalikwa mwaliko wao umeisha. We vipi? Mimi namuonesha jamani kaka, huyu ni mimi, inawezekana unijui, no problem. Lakini huyu mimi nimealikwa humu ndani. Akakaza. Sijui ni kwa nini kuna kuwaga kuna hiyo spirit that hawatakagi hata kusikiliza. Yaani kama ushakutana naye, yani mkapishana na security kwa bahati mbaya, yani hawatakagi hata kusikiliza au nini.
Kwa sababu nafikiri anaona na nguvu ya kukudhalilisha, alafu na ukiogopa ile kudhalilika unakuwa mdogo.
Unakuwa mdogo. Bahati nzuri ni kwamba katika huyu alokuwepo akamwambia huyu yuko hivi, funguo aingie ndani, lakini asingekuwepo, which means ule mwaliko mimi ningeondoka, kwa sababu pia nisingetaka kuendelea. Wewe umeshaniambia mwaliko wangu umesha, tunaondoka, mimi tunang'ang'ania nini?
Yeah.
Kwa hiyo yani sijui uwaga kukinatokeaga spirit gani. I wish kama wangekuwaga wana upole, ni vitu vya kawaida tu. Samani, kutokana na sisi tumeambiwa saa 7 ndo mwisho, kwa hiyo mwaliko wako umeisha proper, yani ile kiheshima au fresh, kama uwezi kunisaidia mimi kuingia namna hiyo.
Na anakuita pembeni bana, sawa, karibu, lakini sasa maelekezo ambayo tumepewa sisi yako hivi, wewe umekuja hivi, sasa inabidi
Namna hiyo.
Kumbukeni lakini na ule nisikio anaanza kuongea na yeye watu huku akiingia. Sema labda kwa sababu ya kuheshimu kazi yake. Yes, kusukume, asikubugdhi, amtafute muhusika.
watu wanaokuja watasubiri foleni, watu watakuja watasubiri huyu aliyeko mbele ahudumiwe kwanza, alafu na wao watafuata zamu yao,
Kuna wale ushers wanaitwa nini wale?
Hiyo yeah.
lakini kuwe kuna ustaarabu.
Hata huku mtaani unakuta labda umepaki, umeingia labda maybe it's a bank. Ulipopaki wewe hujui kwamba hiyo sehemu wanapaki ma manager, I don't know.
Yeah.
Anakuja mtu huko anaigonga hiyo gari nkongongo.
Alafu unakuja huko, yani sijawahi kuelewa kwa nini unakuwaga na attitude za hivyo. I don't like it, na sijui sababu unakuwaga nini haswa.
And by the way, mimi nishashuhudia sehemu nyingi sana watu wa security wakipewa pesa. Tena nikiwemo mimi mmoja wao. Yani kwa sababu wametreat watu vizuri.
Yes.
Yani akuja kibabe, sawa, akuja kibabe na wala hauko pale kwa sababu ya kumtunishia wewe ndo Frida Amani au mimi ndo Millard Ayo, hapana.
Safi.
Yani it's calm.
Umeenda tu vizuri na yeye mwenyewe akaja, bana karibuni. Tena kuna wengine walikuwa kuna mmoja alikuwa hajanitambua, amekuja kunitambua nimeshuka kwenye gari.
Very nice. Unaona sasa.
Umeona? Kwa hiyo maelekezo ameyatoa kwa upande wa pili wa mtu aliyekuwa amekaa pembeni, mimi ndo nilikuwa naendesha.
Very nice.
So akampa maelekezo yule. So alipokuwa anampa maelekezo kupitia ile dirisha, na mimi nikayafuata maelekezo vizuri ya namna ya kupaki na nini, ikawa fresh.
Ukapenda.
Sasa nikajiuliza, dai bana, ujue kukutana na mtu wa security ambaye ana lugha nzuri kama hivi ni amazing.
Au labda uko wanafundishwaga hivyo.
Nilimpa 50.
Wengine sasa sijajua ni kwa sababu tu wanakaa gym, wana kifua, kwa akiwa na uwezo anavalishwa tu sare anakuja anafanya, ila kuna lack of professionalism kwa watu haswa ambao wanafanya na wasanii.
Big time, big time.
Kwanza wanajisahau.
Labda
Kuna muda unatakiwa msanii ndo ashutiwe Millard. Yeye anakuja anaweza akakaa mbele hadi akamzibu yule msanii kwa sababu ya kuwafukuza nyie cameraman. Pili, yule msanii amevaa nyumbani kapendeza ili aje kwenye ile red carpet aonekane. Kwa hiyo nyinyi ndo kazi yenu kumuonesha, ila yeye anaweza akawasukuma nyinyi as if nyinyi mlikuwa mnataka kwenda kupiga naye picha. Wanashindwa kujua nini cha kulinda, nini cha kucontrol, kwamba hawa watu wa control wamshuti msanii na hawa watu walinde ni mashabiki au watu wabaya wasimdhuru msanii.
True.
Hiyo hawana kabisa. Na ndio maana saa nyingine kuna mmoja tulio kumwambia huyu msanii wako naye yeye ndo anataka sisi tumshuti. Yaani yeye ndo anataka kwenda kutrend kwa lugha nyingine. Ukitusukuma sisi nani atamshuti? Basi tuondoke afu tuone kama utakuwa na kazi ya kumlinda hapo.
Maana asilimia kubwa walioja hapa kwenye red carpet ni waandishi. Kule nje kuna security imewaangalia watu wote. Sasa wewe unatoka wapi na nafasi yako kuja kutufukuza sisi? Utafanya vipi na wewe kazi sisi tukiondoka? Unadhani utakaa hapo?
Inabidi kuwa kuna somo somehow. Yani wafundishwe.
Yeah. Sio kitu kibaya, wanafanya kazi nzuri kulinda, wanatekeleza majukumu yao, lakini waangalie pia namna ya kuwasiliana na watu
Kabisa.
Mimi huwa namtazama sana, kwa mfano Jay-Z na Beyonce wanakuwaga na bodyguard wao mmoja tena muda mrefu sana, alishawahi kuja hata hapa Tanzania. Lakini yule jamaa anafanya kazi kwa akili zaidi kuliko nguvu, which is very nice.
Very.
Na sio mara zote utampata kwenye picha, kwenye kamera.
Yeah. Wakati mwingine kuna hata viongozi wengine, kuna watu wengine huwezi kuona mabouncer wao.
Yaani mara nyingi tu inatokea. Kwa mfano kwenye zile party tunazionaga kwenye wakienda huko, tunazionaga wakati wanaingia pale opening, sababu kwenye opening ndo watu wanakuwa wako anxious, wanataka kupiga picha, wanataka kufanya nini.
Yeah. Yeah.
Tunaonaga kuna proper, yani unamchukua msanii anachukuliwa.
Yeah.
Hiyo kweli kunabidi kuwe kuna somo jinsi gani ya wao kulinda watu sahihi.
Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nadhani wanaweza wakafanya, kwa mfano kama msanii ameandaa party yake, ameandaa event yake, asiishie kuweka watu wa security peke yake pale nje. Kuwe kuna mtu kutoka kwenye timu yake
Of course.
Yes.
ambaye atakuwepo pale kwenye entrance kwa ajili ya kucontrol, kujua huyu ni Frida Amani.
Kwa ajili ya kucontrol.
Yeye ndo anamuaccommodate Frida Amani.
Kweli.
Kwamba pita twende.
Bouncer au mlinzi atatakiwa kuingia pale ambako kuna kazi yake. Kazi yake nini? Labda kuna hamna usalama, kuna shari inataka kutokea, yeye ndo atatakiwa kuingia pale. Au mtu amekuja anataka kulazimisha aingie bila kadi, ndo yeye ataingia pale bana, au labda ameelekezwa akaonekana ni mkorofi, ndo yeye ataingia.
Safi. Safi.
Lakini lazima kuwe kuna mwakilishi kutoka kwenye timu yake ambaye atakuwa anazungumza na watu kistaarabu na kuwatambua.
Naam.
Karibu ingia, because kuna watu wengine hawapendi treatment mbaya. Mtu anakuja amejitolea, ameacha time yake, ameacha vitu vyake vingi, anakuja alafu treatment fulani mbaya.
Of course. Kajiandaa, ma makeup, nguo, sijui nini bana, hebu tafuteni namna wallahi.
Yeah.
Kuna mmoja simtaji jina alimuuliza security, dada kuna ubwabwa huku ndani? Mara kabeba kamera na vifaa, anapoulizwa hiki cha nini, dada kuna ubwabwa huku ndani? Maana kuna muda mwingine unaweza ukawa unagombana na mtu kwa sababu amekutreat vibaya, ukaonekana unapigania either ubwabwa mle ndani ama shuka ama kilichomo mle ndani. Kumbe umekwazika kibinadamu na mna ile kuzoza.
Inakwaza, inakwaza.
Na yeye kwa sababu ana mamlaka mahali pale, anaweza akakubeba, akakusukuma, akakufanyia vyovyote ambavyo anahisi kwake itakuwa ni sawa.
Not right.
Yeah, sema kuna vitu, kuna namna fulani ya kutreat watu vizuri wajisikie vizuri. Wakati mwingine hata sio lazima kwa mfano, okay, akija kama Frida Amani, mimi namjua Frida Amani. Sawa, angekuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye timu ya msanii, anamjua Frida Amani, hatotakiwa kumuuliza Frida Amani kadi, sababu alikuwa ashajua Frida Amani yuko kwenye list na alishapewa kadi.
Kabisa.
Unaingia, yes.
Umeshanielewa? Unaingia, yeye anamuita tu unaingia. Kwa sababu kuna treatment nyingine huwaga ni ndogo ndogo sana, lakini zinamfanya mtu ajisikie vibaya.
Of course.
Kwa mfano mtu anaweza kujiuliza, okay, mimi Frida Amani kwa nataka nivamie kwenye hii party.
Yaani kwamba
Yaani nizamie.
Kwamba nimetoka nyumbani.
nimetoka huko
Yani kuna kitu gani yani?
yaani kututafutia tu matatizo ya ego zetu ziamke tupate shida.
You know?
Haki ya Mungu.
Yeah, kwa hiyo yani ikiwa hivyo, ingekuwa ushindi sana.
Not right.
Safi.
Na wengine mtoni ndio wana, mimi nishawahi kwenda kwenye tuzo za BET.
Yeah.
Kuna sehemu tulikuwa tunaingia tunakaguliwa, lakini majina tayari tulikuwa tumeshapeleka mapema.
Unaona sasa.
So nilivyokaguliwa na kwenye sehemu ya kwanza kabisa, huko kwingine kote nilikuwa napita.
Ulipita.
Safi.
Tunaona.
Na kuna barrier zote, kuna sehemu za kuna nini, lakini kote nilikuwa napita. Na wanawasiliana wale jamaa bana, huyo hapo yuko vizuri, huyo yuko hapo vizuri.
Huyo. Proper.
Yani haujisikii kwa nani yani.
Sijavamia hapa. Yaani unanikumbusha zamani Arusha huko tunakimbilia pilau kwenye birthday.
Ni kwa unyama sana.
Bana. Tufanyie hivi.
Event coordinators wana swala, wana jambo la kufanya.
Kwa nia nzuri tu.
Naam. Yeah.
Wa arrange event vizuri.
Tupen, yeah.
Nimalize Millard.
Yeah.
Unamjua Kipotoshi? Unamjua Kipotoshi?
Yes, comedian, one of the best kabisa.
Yeah. Yeah.
Mnaendaga kwenye stand up comedy, si ndio?
Mhm.
Ni stand up comedy ambaye sasa hivi yuko Watubaki. Alianzia Cheka Tu.
Naam.
Nimepata nafasi ya kukaa naye kwa ufupi tu tukasimuliana kwa sababu ana event yake inakuja na nini. Kutaka kujua wakati anaondoka Cheka Tu tunasikia wakulipwa. Kumbe yule mwamba mpaka anaondoka kwa mwaka lilipwa mara 3. Fedha. Tumsikie. Walikuwa ni miongoni mwa lile kundi ambalo lilikuwa Cheka Tu.
Yes.
Mkatoka mkawa Watubaki.
Tukitoka tukawa Watubaki, tukaanzisha Watubaki.
Mkaenda kuanzisha Watubaki.
Yeah.
Mvuguvugu lenu, kwa sababu tunajua wengi mlianzia kupitia kwa Koi ndo mkaenda huko. Sasa hivi uhusiano wenu na Koi ukoje?
Ah, uko vizuri. Na nimeona pia Cheka Tu amenipost kwenye hii show yangu. Kwa naamini ugomvi si umeisha, ya umeisha. Unajua mimi ule ugomvi sio kwamba nilikuwa sehemu ya nanilia yale maisha.
Mimi nilikuwa na support.
Ulichagua tu upande.
Nichagua upande, nilikuwa na support harakati. Kipindi hicho nilikuwa nakaa kwa MC Kisoli. Ya. Sasa MC Kisoli ndo alikuwa anaongoza lile kundi kwamba tuondoke. Na mimi siwezi kumsupport tena, kwa hiyo wakati nakaa kwa Kisoli.
Uliogopa kutimuliwa.
Kwa hiyo mimi nikaamua kubaki na Kisoli. Nyingine ilikuwa si 150,000, nyingine 200,000 tena. Moja hivi alihost Mina, sijui nani alikuwepo, na show nyingine nilipo show tatu.
Shingapi ulipo show moja?
Ya kwanza 200,000, nyingine ilikuwa si 150,000, nyingine 200,000 tena. Mimi nazikumbuka kila kitu. Ya, kwa hiyo hizo
Na makubaliano yalikuwa kwa nini ulipwe ama ilikuwaje? Ni makubaliano yalikuwaje?
Okay, mimi nilikuwa silalamiki kwa sababu nilikuta kundi tayari limeshatengenezwa. Mimi nimetoka Mbeya nikaja kuomba nafasi. Basi wakanipokea ma comedians ambao wako pale, hivyo tukaanza kuchekesha. Kwa kumbe utaratibu ndio huo kwamba yani kundi bado tunatengeneza kwanza hiyo platform iweze kukua kuimarika, kwa sababu hamna chanzo cha pesa ambacho kina, yani hakuna mdhamini ambaye anatoa hela. Kwa kiingilio ndo kinafanya sijui ukumbi, stage, light, sound, yani production, kila kitu hicho kiingilio. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata kama watatoa vyote hivyo.
Mmemsikia? Koi naye tunaye. Ni kweli alikuwa hawalipi, ilikuwaje uhusiano na Kipotoshi? Kama Kipotoshi tumemsikia anasema hana neno na ameshtuka kuona wao wamempost.
Mi Kipotoshi is my guy. Umeniuliza uhusiano, eh? Kipotoshi is my guy. All other these comedians, they are my friends. Kumbuka, ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu, ila kwenye biashara we are competitors. And that is not avoidable. That is not avoidable. Sisi ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu kwa sababu nikimkuta hapo kadondoka Kipotoshi nitamsaidia kibinadamu. Tukirudi kwenye biashara, you are my competitor and I'm very careful. Nafanya vitu ambavyo naamini kabisa vitakuovercome, vitakuovertake wewe kama competitor. Lakini kwenye kibinadamu, they are my friends. Nadhani kuna notion mbaya sana kwenye industry ya sasa ya entertainment kwamba hatuwezi kukua bila kutengeneza ugomvi. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tutengeneze competition iliyo na mantiki. Competition hatuwezi kuikwepa. Hii tayari ni biashara. Hii ni tayari ni ajira, kuna watu wanapata kipato, si ndio? Kama ilivyo ajira na biashara zingine zozote. Competition hatuwezi kuikwepa, lakini ziwe na mantiki.
Mmemsikia?
Yeah.
Competition inaruhusiwa, ushindani wowote unaruhusiwa, lakini uwe na mantiki.
No.
Bana, bando la story. Tumalize kesho siku, si ndio?
Bana fresh.
Haina noma.
Hii ni official countdown ya Amplify, endelea kuikumbatia. Kuna page namba 2 coming up next. Hii ni sauti ya Millard Ayo, pembeni yake Frida Amani, na hapa ndo Clouds FM 88.7 Morogoro.
Naam.